Mwalimu astahili kukaa nchini.
Said Ramovic.
Mwalimu ambaye Chama ajue Mungu yupo.
Yaani kwa nini mnasema ajue Mungu yupo?
Leo Chama anafanya maandalizi ya kwenda kucheza na Cope United ya Mwanza. Wanazipiga za mbali. Ile moja imepigwa na Kisarawe. Mimi nimesikia hawakumpa historia sahihi ya Yanga.
Ipi historia yenyewe?
Kwamba sisi huku wote tunabahatisha Yanga na kuwashauri waandamane leo kumkataa mwalimu, na mabango tunataka tuyaone barabarani wana Yanga wote sana leo. Leo Yanga sasa unapanda ndege kuifuata Cope Mwanza, sio matumizi mabaya ya hela. Kwa sababu za mwalimu kama anasema kigezo ni ligi kubwa, kwa nini Al Hilal liongoze kundi lao? Kama sisi tuko nafasi ya sita, mbona Yanga kafungwa na timu ndogo kama kigezo cha mwalimu ndio hicho? Tujaribu kuangalia kweli Yanga kama sio laana ya Mungu kunajisi mpira. Yaani Yanga aende robo finali kama Al Ahly mwenyewe yuko namba 2, Mamelodi Sundowns.
Jana Simba anashinda goli 2 dhidi ya Constantine, anaongoza kundi. Nilikuwa na mzee Masatu, tuko pale Mwembe Yanga, tunaangalia kile ambacho kwa kinaendelea, lakini kwenye moja kati ya advantage ambayo
Naondoka
Simba anaipata ni kwamba ataanzia robo finali, ataanzia ugenini, atamalizia nyumbani. Mzee Masatu, furaha ipo?
sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, tupo kwenye maeneo ya kujidai kama kawaida.
Ndio.
Ukweli ilikuwa ni furaha kubwa kwa wanasimba, pamoja ni kwamba robo finali imekuwa sio issue sana kwa wanasimba kwa sababu ni vitu vya kawaida sana, lakini kwa kweli limejitokeza, ilikuwa kwenye namna ya kufuzu na timu imefuzu, lazima tufurahie kwa sababu ni miongoni mwa mashindano sana.
Ni vitu vya kawaida.
Kama mtoto unamsomesha unategemea pasi. Sasa hilo tunalishukuru kwanza, kwa tuwashukuru sana uongozi wa klabu ya Simba, niwashukuru sana wachezaji na benchi la ufundi. Pongezi nyingi kwa mwalimu wetu Genius David Fadlu kwa namna gani jana alivyokuwa. Lakini kikubwa zaidi yote hayo, mimi sijafurahia robo finali Simba kuqualify kwa sababu ni kitu cha kawaida. Jambo kubwa ambalo liko moyoni kwangu lile jambo lilofanyika jana Mwembe Yanga.
Lile yaani wewe hujafurahishwa,
Yaani namna gani Simba kuleta ubunifu leo mkubwa kwenda kutengeneza TV kubwa Mwembe Yanga.
ulikuwa unaishangaa tu hivi muda wote.
Ni kwamba ule mimi ni kama kilichokwenda ule uitikio wa wana Simba. Yaani kuona eneo lile sasa limekuwa dogo. Pamoja Simba waliona eneo kubwa, na katika Ahmed Ally meneja habari wa klabu ya Simba amelichagua lile eneo kuona kwamba ni sahihi kwa wana Simba, unanielewa?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku limekwenda kuonekana lile eneo ni dogo. Sasa hilo peke yake ni kwamba mimi limenipa faraja kubwa kwa wana Simba wote, limenifurahisha sana kwamba ile limekuwa, yani hata CAF wanaliona ni tukio special.
Limekufurahisha. Lakini pale mbona padogo tu pale.
Kwa umati wa wanasimba kuitika.
Afu bure.
Tio ndio nilitaka nilizungumza, siku nyingine waweka kiingilio.
Pale Mwembe Yanga kiingilio pale.
Kokote kule utakapoweka waweke kiingilio. Kwa sababu wakiweka kiingilio tumeonyesha nia kwamba popote Simba ilipo sisi tupo.
Mpo.
Ile isije kama CAF hawawezi kuliposti tukio lile kuona kwamba last born wao ana mambo makubwa ambayo akafanya, hata majini ikiwezekana wanaweza kukaa wakashangilia timu yao
Wewe umepata furaha siku mbili mfululizo.
sana, kwamba ni namna gani kwanza.
Ile ya juzi ulifurahi zaidi.
Ile ya juzi nimefurahi zaidi. Ile ya juzi yani ndio ni jambo nimeliomba kwa Mungu kwamba litokee na limetokea. Lakini la jana nilikuwa najua ni kawaida wana Simba, si robo finali sio issue tena.
Mlifuzu kabla hata jana.
Kabla ya tulishafuzu. Hii ilikuwa kwamba ni kutafuta kwamba nani aende nafasi ya kwanza, kwa sababu pia tungekuwa sisi Simba wanyonge tusingeongoza kundi. Uko poti 1. Watu wanaanza kuweka vibakuli, wewe uko chungu namba 1. Sasa uko chungu namba 1 uwe chini ya mtu, hailete mantiki yoyote, hailete maana.
Lazima uwe juu ya mtu.
Kwa hiyo Simba wamefanya kitu kinachotakiwa kwenye mpira, tuwapongeze, hasa mwalimu tumpongeze kwa namna gani anaweza kutengeneza timu yake na kuwa inakwenda kwa mafanikio. Haitengenezi timu ikiwa imesimama. Anaitengeneza timu huku inasonga mbele, inavuna, inashindana.
Inashindana.
Ina maana hata kama inakwenda kufeli mbele ya safari, lakini kuna kitu amekileta. Kwamba ina maana msimu unaofuata sasa itakuwa hiyo ni habari nyingine, ni balaa jingine kubwa.
Kuna balaa jingine. Young African baada ya kutolewa, umemsikiza kocha wa Young African amezungumza kwenye vile ambavyo yeye ameviona ikiwa kama sababu ya kuwasababisha wao wasisonge mbele.
Mimi niombe TFF, niombe TFF, niombe bodi ya ligi kwamba huyu mwalimu astahili kukaa nchini.
Said Ramovic.
Mwalimu ambaye hatakiwi kukaa nchini. Yaani ilitakiwa kuweza ndani ya masaa 24 wamuondoe.
Kwa nini sasa?
Hii imeonyesha uwezo wake ni mdogo.
Yaani
Mwalimu wa Yanga uwezo wake ni mdogo.
kutokuipeleka
Hivi unavyosema amefungwa kwa sababu na MC Alger inacheza ligi kubwa kuliko ligi ya Tanzania. Hivi Al Hilal sio kwa kundi moja?
Wako kundi moja, walikuwa kundi moja.
Wako kundi moja.
Walikuwa kundi moja.
Wako kundi moja. Hajamfunga.
Amemfunga.
Mechi ya pili
Akashinda yeye.
nani anashinda?
Wamefungana kwa kifupi. Yanga akafungwa hapa.
Nazungumza Al Hilal na MC Alger. Matokeo yalikuwaje?
Mechi ya kwanza Al Hilal alishinda.
Mechi ya pili suluhu. Aya, niambie Al Hilal anacheza ligi gani huko nani wapi? Mauritius eh?
Mauritania.
Mauritania. Hiyo ligi ya Mauritania na ligi ya kwetu, ligi kubwa ipi? Sasa kama sisi tuko nafasi ya sita, mbona Yanga kafungwa na timu ndogo kama kigezo cha mwalimu ndio hicho?
Kwa hiyo Yanga akafungwa na timu ndogo kutoka Mauritania, kwenye ligi ya Mauritania.
Ya ndogo Al Hilal na kaongoza kundi kwa sababu za mwalimu. Kama anasema kigezo ni ligi kubwa, kwa nini Al Hilal aongoze kundi lao wakati Al Hilal anacheza ligi ndogo?
Al Hilal anatoka ligi dogo na akamfunga, akafunga wote.
Kafunga wote. Sasa huwezi kuona mwalimu uwezo wake mdogo, ana cheti gani ambacho yeye cha kuweza kusema ligi yetu ni ndogo? Mbona kaja kufanya kazi kwetu?
Kwa mbona kaja kwetu?
Mbona kaleta vyeti vyake kuomba kazi kwetu? Sana vyeti vikubwa. Amerika kuiona, Amerika Kusini ya kuiona, Ulaya kuiona, Asia kuiona.
Wewe wito wako ni upi kulingana na hiyo kauli?
Kwamba uwezo wa mwalimu wa Yanga ni mdogo.
Kwa yeye uwezo wake ndo mdogo, asisingizie ligi.
Asisingizie ligi yetu. Wewe uwezo wake ni mdogo. Na pia ni kosa kwa viongozi wa Yanga, hawakumpa historia sahihi ya Yanga
Kwa nini? Ipi historia yenyewe?
kwamba sisi huku wote tunabahatisha. Kwa sababu mimi nakueleza na ambayo unaweza ukacheka chakamba, lakini nakueleza kitu kikubwa sana. Al Ahly anafungwa na Simba na Miquissone, yule mwalimu wao nani Masomane yule, Peterson Masomane aliandika barua ya kujiuzuru kwamba nimekwenda kufungwa na timu ndogo.
Pitso.
Lakini baada ya kufika kwenye chumba cha historia cha Al Ahly anakuta kwamba ndo timu kubwa barani Afrika. Yeye alikuwa haijui. Wamempa historia kubwa ya Simba Sports Club wao Al Hilal kwamba huyu ndo mshindani wetu namba moja. Mimi ni first born, huyu ni last born.
Kwamba
Akabidi barua yake achane atulie. Je, Yanga hawakumueleza mwalimu wao kwamba sisi mashindano ya shirikisho na klabu bingwa huwa tunaingia kwa kudra ya Mwenyezi Mungu kama msaada, kama zawadi?
Kwamba wanaingia kwa msaada, sio kwa pointi zao sasa.
Sio kwa tofauti zao. Yanga wanaingia kushiriki mashindano haya kuqualify au kutoqualify ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Mashindano sio ya kwao.
Sio ya kwao.
Sasa jaribu kufikiria 1935 unakuja kutamba miaka miwili, alafu unakuja kuona kama wewe ndo kabisa ndo kipofu kaona mwezi, inakuwaje namna hiyo? Kwa hiyo kosa hili liko kwa injinia, kwa uongozi wako kutokumueleza hali halisi mwalimu wao. Mwisho wa siku anakashifu ligi yetu bila sababu.
Kwa viongozi wao ndo walikosea.
Wamekosea.
Wangemwambia kwamba wao
Wangekosea. Na haya yote wameleta viongozi wa Yanga. Wangemwacha Gamondi angeweza kuwanusuru, lakini leo anakwenda kuokota mwalimu hamasishaji, kwa sababu yeye ni mhamasishaji. Wewe kila wakati unaona luka luka tu uwanjani una chochote. Brother, huwezi kwenda kutengeneza mfumo wa kutaka goli bila kujua goli linapatikanaje. MC Alger na Yanga, mwalimu wa Yanga amekwenda kuna approach ya Yanga ipate goli bila kujua goli linapatikanaje.
wapate goli bila kujua kwamba goli linapatikanaje.
Linapatikanaje? Kwa sababu kama unamweka Mzize, unamweka Musonda, unamweka Dube, unakuwa na striker watatu, alafu striker wenyewe kubahatisha, sio natural striker wale. Kwa sababu Mzize nafasi ya 50 goli moja, Dube nafasi ya 50 hamna goli, Musonda nafasi 10 goli moja, unapataje goli? Alafu Chama umemwacha nje, Pacome umemwacha nje, au magoli yanakwenda kuwatafutia nani? Alafu unasema kwamba ligi ya Simba, ligi ya Tanzania ni mbovu. Approach yako wenyewe inakushtaki kwamba wewe hujui mpira. Hata mimi ukinipa Yanga wange qualify. Haki ya Mungu mimi Yanga wangenipa mechi hiyo pamoja na kuwachukia na wachezaji waliokuwa nao, wange qualify Yanga.
Kama ungekuwa kocha.
Ningekuwa kocha mimi. Mimi Yanga ningewapeleka robo finali.
We.
Yanga amekwenda kuokota mhamasishaji, mwisho wa siku anakuja kukashifu ligi yetu.
Mzee Masatu, mimi nataka uiweke sawa.
Kwamba wewe mzee Masatu, sema kabisa mimi mzee Masatu ningekuwa kocha wa Yanga wangeenda robo.
Wangeenda
Ndio useme kauli kwanza niwapelekee wana Yanga.
Ningekuwa mimi kocha wa Yanga, mi Yanga ningewapeleka pamoja kwa nawachukia.
Wewe mzee Masatu.
Ningewapeleka. Kwa sababu huwezi kwenda kutengeneza forward watatu ambao sio natural forward ambao wewe wakukupa matokeo, unakuja kuwaacha wapishwa wale magoli yapatikane.
Wewe kikosi chako
Wewe unashindaje?
hauwezi.
Angalia chokifanya baada ya kuona kwamba hapa mwalimu hamna. MC Alger ameanza na watoto wadogo wadogo, akijua kwamba Yanga lazima watapush kutafuta nini?
Goli la mapema.
Goli la mapema. Na wawekea damu changa iwatulize kwanza. Ilipofika dakika ya 70 tu mwalimu akasema nimefanikiwa. Katoa watoto wadogo kaingiza wazee wenye kazi yao. Watu wanalia mitaani, ligi ndogo ya kwao kubwa ndio maana tumefungwa. Ya akili hiyo.
Watu wanalia mtaani.
Wanalia mitaani.
Kwa hiyo huyu mwalimu ametafuta kichaka akajifichie.
Injinia atakuwa mfukuze leo hii.
Leo.
Leo hii injinia atakuwa mfukuze huyu.
Mapema tu.
Mapema tu. Sio na mwalimu yule Msomali nani alikuwa KMC. Wampe timu.
Mourinho.
Mwani wampe timu kuliko huyu. Mwani ana taaluma kubwa zaidi kuliko huyu. Au wampe Ally Kamwe, wamtoe kwenye usemaji, wampe Ally Kamwe si mwalimu.
Kwamba ile timu bora apewe Ally Kamwe.
Apewe Ally Kamwe kuliko huyu mhamasishaji. Hata ungempa Ally Kamwe angefaulu.
Angeipitisha robo finali.
Angeipitisha Ally Kamwe. Lakini sio huyu mhamasishaji. Muda wote unavaa koti, unalirudia kama mwizi, unalivaa, unahamia kama ndege shambani, unalivaa koti, unatupa, unakwenda unalichukua. Mwalimu gani umesha kumuona hivyo? Mwalimu anaangalia mfumo, je, approach yangu inalipa? Umemwona mwalimu wa Simba jana?
Amefanyaje?
Umemwona mwalimu wa Simba jana?
Jana nimemuona amefanyaje?
Yule jamaa ni genius. Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa mwalimu aliye bora. Aliyemleta David Genius David Fadlu Simba, Mwenyezi Mungu amzidishie maisha marefu, amjalie afya njema. Aliona kwamba Constantine lengo lao ni kupata pointi moja, ndio wanaoitafuta. Ushindi ni kama kubahatisha. Wamefunga goli lao. Nafanyaje? Ni lazima niwe na watu wa kupekecha.
Wapekeche.
Akamwambia Elie Mpanzu, wewe kama unakufa uwanjani, wewe fia uwanjani. Wewe ndio mwenye uwezo kufungua ile kufuli. Akamuita, akamwambia nani? Jean Shahua, dribble mpira, tembea nayo. Acha kuachia kile ukiupata mpira. Hawa wafunguki tunawapa faida. Tembea na mpira, sogea. Kibu Dennis pekecha, endea. Watalifungua, watafunguka tu. Na kweli dakika mbili kipindi cha pili wao wakajua tumeshawini katika approach yetu, watu wakapekecha mpira, wanazipiga za mbali.
Napatikana hata
Ile moja imepigwa na Kisarawe. Mimi nimesikia. Sasa walioko kwenye TV sio walisikiaje?
goli la Kibu
Walioko kwenye TV sio walisikiaje? Mimi tu nilikuwa kwenye makelele nimesikia sauti ya namna hiyo. Je, walioko kwenye TV?
Sibala.
Namba 2 anakwenda kutengenezewa Ateba, watu wameshalizia, watu wamepekecha, wameingia kwenye 18, inakwenda Ateba anazuia watu wawili, goalkeeper anakwenda anabaki na goli, anaweka goli la pili, anaambia wanangu shughuli imeisha.
Laini.
Goli laini kabisa, kwa sababu ni approach ya mwalimu kuona game. Sio kila dakika unarudia koti. Kwa hiyo akili yake ilikuwa kwenye koti zaidi ya kushangilia kuliko kwenda kuangalia timu yake ilivyokuwa inacheza.
Ramovic.
Lamvi, nimpe pole mchezaji wangu. Mimi siwezi kumdharau Chama kwa sababu amefanya mambo makubwa, lakini Chama ajue Mungu yupo.
Yaani kwa nini mnasema aje Mungu yupo?
Leo Chama anafanya maandalizi ya kwenda kucheza na Cope United ya Mwanza. Ndio Yanga anakocheza. Acha kucheka, ndio hali halisi ya Yanga. Yanga anajiandaa kucheza wapi? Alafu Cope United haiwezi kwenda kucheza Benjamin William Mkapa tena.
Sasa ile si mashindano yamepangwa.
Ndio likala Yanga sasa. Hiyo ndio kwenye type ya Yanga, ndio mashindano yao. Yaani ndio mashindano ya Yanga. Mungu anatisha sana. Leo Yanga sasa unapanda ndege kuifuata Cope Mwanza. Sio matumizi mabaya ya hela.
Kwani kuna shida?
Unakwenda Terminal 1 kutafuta ndege ya kusafiri kwenda Mwanza, Yanga, sio matumizi mabaya ya hela.
Ukacheze na
Na Cope United.
Kwani kuna shida? Ndio umepangiwa ukacheze nao.
Matumizi mabaya ya hela.
Wanakupangia namna ya kwenda kwani?
Ya kufanyaje?
Sio unataka uende.
Sasa Cope ni timu gani?
Kwani ni timu gani?
Si afadhali hata Ndanda ni timu kuu isha kucheza kwenye ligi ikashuka.
Kwani Kopu ni timu gani?
Ni Cope ni timu moja ya daraja la pili katika mkoa wa Mwanza. Ndio unakwenda kucheza FA. Ndio mashindano Yanga kweli yale ya kulilia. Chama umesema unakwenda kwa kombe cha Afrika. Leo unakwenda kulilia kushindana na Cope. Kweli ndio huko ulikofikia Chama.
Sasa si ndio mipango ile ni mashindano ya mipango, utacheza na fulani. Wewe ungepangiwa Kopu msingeenda.
Na nani? Kwamba TFF kwanza wana adabu na Simba hawezi kupanga mechi za namna hiyo.
Na ikitokea imepangwa na kuja.
Haiwezi. Simba atasusia. Simba atasusia, atakwenda kucheza timu za namna.
Kwa Yanga astahili kwenda kucheza na Copa.
Hiyo ndio lika lake Yanga, sasa ndio mashindano yake. Hayo ndio mashindano ya Yanga tunajua sisi miaka yote. Ndio lika la Yanga lile. Huku kote ilikuwa ni kama amejizungusha tu.
Anajizungusha.
Yanga sana mtoto mkaidi, kuambiwa tu baba yako kasafiri leo hawezi kuja, nenda mezani kale. Unakuta kuna biriani pale, kuna pilau unakula na unaanza kusema mimi mkubwa. Inawezekana? Haiwezekani blaza. Blaza, role model wa mpira Tanzania na Afrika Mashariki na Kati ni Simba peke yake. Leo Simba nikiangalia timu zilizokwenda robo finali Afrika Mashariki na Kati, kuna timu nyingine?
Sijaiona.
Kuna timu nyingine? Anzia Kongo, nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda Zambia. Si ndio? Kwa sababu mpaka SADC kuna mtu kaenda, ukienda labda tuangalie South Africa ndio walioenda, si ndio? Sasa leo unakujaje kumpa, unashindaje kumpa heshima Simba? Kabeba ukanda wote.
Anastahili heshima.
Ni kawaida yake ndio. Sawa? Ni kawaida yake. Lakini hebu tujaribu kuangalia kweli Yanga kama sio laana ya Mungu kunajisi mpira. Yaani Yanga aende robo finali kama Al Ahly mwenyewe yuko namba 2, Mamelodi Sundowns yuko namba 2. Yanga unaenda wapi? Chagamba, hebu tuambizeni swala la mpira, tunaheshimu mpira wa miguu.
Kwani kuna
Una procedure zake. Mpira una kanuni zake.
kwamba Mamelodi yuko nafasi ya pili?
Mamelodi yuko nafasi ya pili, Al Ahly yuko nafasi ya pili, sijui nani yuko nafasi ya pili. Wewe kweli unakwenda robo finali wewe? Unaendaje?
Kwa Yanga hakustahili kabisa.
Kwanza Yanga wafanye sherehe kama kawaida yao, waitane wale supu kwa kupata pointi 8.
Waitane wape
Wapeane supu kwa kupata pointi 8, wamefanikiwa mno. Kama Al Ahly kweli yuko namba 2 na Mamelodi yuko namba 2, wao wangeenda wapi?
na wanasema hivi, pointi mlizozipata nyie 13 walizipata wao kundi moja na Monastiri kipindi kwa shirikisho. Hamjafanya kitu cha maajabu.
Bahati nzuri mimi natamba kwenye ardhi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, Simba yuko peke yake. Yanga ni mtoto mkaidi tu, kumtukana mtu mkubwa ni jeuri yake aliyozaliwa naona Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna chochote kipya anaweza kukileta ndani ya nchi hii swala la mpira wa miguu bila kulianza Simba. Leo nimelianza Simba la Mwembe Yanga, na wao itakuja kutokea watakwenda. Hata wanaanza wataweka tu ili mradi nao wamepelekana kule. Ndio kawaida yake Yanga kuiga kutoka kwa Simba. Hana lolote. Brother, mtu alienda shule kaenda shule tu. Uhangaikaji wa msomi tofauti na uhangaikaji asienda shule. Tofauti.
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 Kwa Yanga tunaweka upande gani hapo?
Wakae huko waliko,
Yaani katika uhangaikaji wa
shule hawana, ana shule. Utashinda mtu anaenda shule?
shule hawana.
Ana shule. Yanga shule hawana. Si unaona amekwenda kumleta mhamasishaji, mwisho wa siku anawakashifu, anawatukana, anawaharibia sifa ndani ya nchi yao. Wewe ligi ya Tanzania utasema ligi ni ndogo, wakati kuna mtu anacheza hana kwao. Ligi haieleweki.
Sasa mimi nataka umpe neno moja Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Jezi nambari 17 mgongoni hiyo.
Ajutie tamaa yake. Leo jina la Chama limekufa, alipo hakuna mtu analizungumza, hakuna mtu anayoliimba mpaka ndani ya Zambia, kwa sababu sehemu ya ufalme aliyoupata, unanielewa? Sehemu ya ufalme aliyoupata atakiwa staff naye kwa heshima kubwa, lakini leo kaingiza tamaa, leo watu wamekwenda kumdampo. Na sasa hivi stesheni pamewaka, wanasema hawamtaki nani Dube, hawamtaki Chama, unanielewa? Hawamtaki Msonda. Kuna wachezaji wengi tu leo wametajwa pale hawatakiwi waondolewe katika Yanga baada ya mechi ya Jumamosi ilivyoisha.
Baada ya mechi ya Jumamosi.
Sasa huwezi kuona kwamba haya mwalimu leo muondoe
Kama wachezaji wanaondoka na mwalimu wao.
na mwalimu aondoke, umle mwalimu hamna. Injinia kama naye ana mapenzi makubwa na Yanga kweli, kama walivyomwamini wana Yanga, yule Msomali
Timu.
wampe timu. Mwalimu alikuwa mwalimu wa KMC, lakini sio huyu, huyu sio mwalimu. Kwa sababu analeta hoja ya kitoto kabisa, eti nimefungwa na timu inayocheza ligi ya Tanzania ni dhaifu. Al Hilal hana ligi yoyote, anazurura na kawafunga wote wale. Unasemaje hapo?
Yaani mzuraji yule.
Mzurulaji
Lakini kule sasa alikuwa anaongoza na nini? Ligi.
wapi?
Mautani huko.
Ligi ya ngapi sasa? Tuende kwenye logic yake akili aliyoileta yeye. Yuko ligi ya ngapi? Yes, anafuata kumbe ligi. Sasa kama anajua ligi ni kubwa, wanaingiaje Yanga kwenye mashindano makubwa ya Afrika na shirikisho wakati wanajua wanakutana timu zenye ligi kubwa?
Wasingeingia. Au
Ina maana kwamba yeye angekuja mapema angeambia Yanga jitoeni, kwa sababu ligi timu ndizo kwenda kukutana nazo Wewe ingia, umesikia jana viongozi wa Simba walivyosema.
Wanasemaje?
Kuna kiongozi mmoja wa Simba jana aliulizwa na mwandishi wa habari, mmeshaingia robo finali, mnatamani kucheza na nani? Simba akasema sisi hatutamani kucheza na mtu yoyote. Sisi tuko kwenye mashindano, lengo kuchukua kikombe. Ukichagua timu ubingwa na uchukuaje?
Aje yoyote.
Aje yoyote sisi tunamkaribisha, uwanja yoyote katika uwanja wa Afrika sisi tunamkaribisha. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ndio focus ya Simba, sisi hatuchagui timu. Na mimi nasema hatuchagui timu yoyote inakuja mbele yetu, sisi tunafanya mbunge.
Yoyote akija inapigwa.
Dakika 90 itaamua.
Ujumbe wako kwa wanayanga au ndio wamfukuze kocha kama unavyo
Wanayanga waandamane, ni wasii wanayanga na kuwashauri waandamane leo kumkataa mwalimu. Na mabango tunataka tuyaone barabarani, wanayanga wote waandamane kumkataa mwalimu, haikashifu Tanzania. Wakati wao ndio mabingwa wa mara 30 wanasema. Leo wamekuja kutukana mwalimu kumbe anachukua ubingwa kwenye ligi ndogo. Yanga waandamane wamfukuze mwalimu kwa wazalilisha.
kawadhalilisha.
Ndio ujumbe wangu kwa wanayanga leo.
Na ujumbe kwa wana Simba,
Tuiombee dua timu yetu, tuendelee kuisupport kama tulivyofanya jana. Tukio la jana limekuwa la kihistoria kubwa. Tumekwenda wote tumeitika na meneja habari wa klabu ya Simba kaya dakika chache kaenda kwenye majukumu yake, kahakikisha kwamba wana Simba wako salama, kaenda zake Benjamin Mkapa kwenda kuungana na viongozi wenzake, wamefanya kazi yao, wamemaliza. Kwa hiyo Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
lakini wenzenu hao ma TV washafungaga sana hayo. Walifunga pale Uhuru, wakafungaga pale makao makuu pale, walifunga funga sana.
Kwa ajili ya nini? Walifunga kwa ajili ya nini?
Wa mashabiki waangalie mchezo.
Ilikuwa bure au?
Na ilikuwa bure.
Inawezekana kama kuna supu.